Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena katika masaa haya jioni. Karibuni kwa namna ya pekee kutoka kona zote za ulimwengu katika somo lingine jipya, somo zuri sana ambao ni mwendelezo wa pale tulipoishia jana. Ni somo la 200 linalosema patakatifu na kutakaswa kwake, sehemu ya 5. Patakatifu na kutakaswa kwake, sehemu ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Jana ulikuwa nasi katika sehemu ya 4 katika kichwa hicho hicho patakatifu na kutakaswa kwake. Leo uko nasi pia katika sehemu ya 5 ya kichwa kile kile patakatifu na kutakaswa kwake. Mwenyekiti wako ni mimi Mwinjilisti Kadebuye, lakini tuko naye Mchungaji Paulo. Tutakuwa naye mwanzo hadi mwisho katika kuangalia ni namna gani patakatifu panatakaswa, ni namna gani 144 wanakamilishwa, ni namna gani tunaweza tukawa sehemu ya watakaotakaswa patakatifu pao, au tutakuwa sehemu ya mioyo yetu kutakaswa na sisi. Basi kwa namna ya pekee nimkaribishe Mchungaji Paulo awasalimie ndugu zetu watazamaji, na baada ya hapo tutakwenda kuomba, na baada ya maombi tutaanza moja kwa moja somo letu la siku ya leo. Mchungaji Paulo, karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Saa hii ya jioni tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi maisha ya Eliya.
Amina.
Wote wanaokutana na sisi wasituone sisi, wakakuone wewe ukiwa unawaita waache dhambi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 200 lenye kichwa kinachosema patakatifu na kutakaswa kwake, sehemu ya 5. Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Danieli 8:14.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Ndipo patakatifu patakapo panatakaswaje?
Takaswa.
Ninachotaka ni uwache mawazo ya yale majengo ya Yerusalemu, haya manyumba manyumba na haya makanisa ambao wanajishibidua wanadamu wanajenga.
Tuje kwenye moyo wa mwanadamu kwamba ndipo patakatifu patakapo takaswa, kwa sababu Mungu alilenga mwanadamu ndiyo yawe makao ya kwake. Utangulizi. Mjumbe wa Mungu anasema wanadamu wanaweza kusahau, watu wanaweza kukana mwenendo wao mbaya wa kutenda, lakini rekodi yake inatunzwa katika kitabu cha ukumbusho, na katika siku ile kuu ya hukumu, isipokuwa watu watatubu na kutembea kwa unyenyekevu mbele za Mungu, watakutana na kumbukumbu hii ya kutisha jinsi tu ilivyo.
Naam.
The Youth is Instructor, Aprili 4, 1905.
Amina.
Nisomee, ngoja kwanza. Anasema tena hivi, matendo maovu ya waovu yameandikwa katika kitabu cha mauti na kitabu cha nini? Cha mauti, na kuna kitabu cha ukumbusho. Hiyo inapatikana katika Early Writings ukurasa wa 52. Huku katika kitabu cha kumbukumbu kila jina limeandikwa na matendo ya wote, dhambi zao na utii wao yameandikwa kwa uaminifu. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 987. Mungu anajua na ana rekodi ya kila kitu. Ellen White alisisitiza kila neno baya, kila tendo la ubinafsi, kila jukumu lisilotimizwa na kila dhambi ya siri pamoja na kila udanganyifu wa hila umeingizwa katika vitabu vya mbinguni kwa ukweli wa kutisha. The Great Controversy ukurasa 482. Mungu ana orodha kamili ya kila hesabu isiyo ya haki na kila tendo lisilo la haki. Tunawajibika sio tu kwa yale tuliyofanya, lakini kwa yale ambayo tumeacha kuyafanya. Tumeacha hayajafanywa, kwa wahusika ambao hawajaendelezwa na fursa ambazo hazijaboreshwa.
Hayajafanywa.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 987. Yaani hukwenda kuwahubiria wengine, kuambia kwamba mnatenda dhambi, anasema tutawajibika. Yaani ulitakiwa kuwaonya, lakini wewe ukajifanya mstaarabu, watajijua wenyewe huko, kwani ni kazi yangu. Anasema yote yanaandikwa. Nisomee na nukuu ya mwisho hiyo ya The Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 311 hapo.
Kama vile sura, anasema kama vile sura za uso zinavyotolewa kwa usahihi wa ajabu katika kamera ya msanii, ndivyo mhusika anavyofafanuliwa kwa uaminifu katika vitabu vilivyo juu.
Tuende sehemu ya 12 ya mjadala wetu. Vitabu au kumbukumbu za mbinguni.
Naam.
Vitabu asema vitabu vikafanya nini? Vikafunuliwa.
Vikafunuliwa.
Vina matendo ya namna gani? Tumeona hapo mjumbe wa Mungu anasema kwamba matendo mema kwa ajili ya kumbusho.
na matendo ya
Matendo mabaya kwenye kitabu cha nini? Cha mauti.
Cha mauti.
Yaani wengine kama hapo Kayafa tayari baada ya kufa kitabu kimeandikwa mauti. Mfano wa kisheria wa jadi. Akaunti ya kisheria ya kila dhambi ambayo mtu ameifanya na ikiwa imesamehewa au haijatumiwa kama msingi wa hukumu. Ufunuo 20 mstari wa 12. Afadhali kukumbuka na kukiri kila dhambi.
Amina.
Mfano wa uponyaji wa kibiblia, rekodi ya kila mtu. Tunaangalia nini? Namba 1, matendo mema na mabaya. Namba 2, uchaguzi, hasa kumpenda na kumwamini Mungu au la. Namba 3, ubinafsi na tabia.
Tabia.
Vitabu au kumbukumbu zinahusika katika kuamua kwa kiasi kikubwa kujiamulia kama mtu ameponywa ugonjwa wake wa dhambi na hivyo kuwa salama kuokolewa. Yaani dhambi si ndio zinazosumbua?
Naam.
Je, zimeponywa? Kumbukumbu za mbinguni sio kwa malengo ya kisheria ya uhasibu au ya kupatiliza. Unajua kwenye mahakama za dunia uliiba maembe akisha kufikisha huko atakoma, atakoma, lakini mbinguni sio hivyo. Je, Mwenyezi Mungu huweka kumbukumbu ili kutekeleza haki ya kupatiliza?
Ili kupata ushindi, naam, ushindi kamili? Maandiko yanasema hapana. Nisomee Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 5.
Anasema hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Huo ni unaona Mungu alivyo tofauti. Sisi nasema atakoma, ndo ngoja ngoja, lakini anasema Mungu hauhesabu mabaya, hauoni uchungu, hautafuti mambo yake. Nisomee namba 1 hapo.
Namba 1 anasema kutafuta idadi, kuhesabu, kukokotoa, kutafuta jumla, kuhesabu zaidi. Anasema kuhesabu zaidi ya.
Ni kwa lengo la kuangamiza? Hapana.
Hapana.
Mungu ana, yani ile kitabu cha Kumbukumbu anakalikuleti hii dhambi na madhara gani kwa dunia. Kama unazini na wanawake 30, ana kila kitu, lakini je, ni kwa lengo la kukuangamiza? Ni lengo la kuambia acha dhambi. Asema kama maadui zako wote wamekukimbia, na mimi sifanye nini? Sikuhukumu, lakini dhambi yako uzito wake ni huu. Namba 2, kuzingatia kufanya hesabu. Mungu haweki kumbukumbu ya dhambi ili kuhakikisha kwamba adhabu imewekwa kwa kila dhambi. Eti kwamba aliiba maembe 5 atachomwa moto miaka 3. Hapana. Hapa kuna matoleo mengine ya aya hiyo. Nasibu inasema hivi, haizingatii ubaya unaoteseka. Haya, Holman Christian Study Bible inasema haweki rekodi ya makosa katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 5. Pia tunaambiwa kwamba dhambi zimeondolewa mbali nasi. Nisomee Zaburi 103 mstari wa 12.
Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Haya. Isaya 38 mstari wa 17. Naomba nisomee.
Lakini anasema lakini kwa kunipenda
Umeniokoa,
umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako.
Na Mika 7 mstari wa 19.
Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari.
Ambapo sio rahisi tena kuzirudisha.
Naam.
Bila shaka hili halirejelei tendo la dhambi lenyewe, wala hairejelei kumbukumbu ya Mungu ya dhambi. Mungu mwenye kujua yote hasahau kama kutoweza kukumbuka. Yohana wa kwanza 3:20 anasema Mungu anajua yote, lakini anachagua kutokumbuka dhambi kama vile nitakulipa kwa ajili hiyo.
Amina.
Sisi wanadamu anasema hivyo nitakulipa kwa ajili ya hiyo, lazima nikulipe tu. Lakini Mungu anasahau.
Amina.
Yaani anajifanya kana kwamba haoni ulichokitenda. Je, kuna nini katika vitabu au kumbukumbu za mbinguni?
Naam.
Kabla ya kuendelea zaidi, hebu tuangalie kile kilichomo kwenye kumbukumbu. Aya hii itasaidia. Nisomee hiyo katika kitabu cha Ufunuo, hiyo aya inasemaje?
Anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Hiyo ni Ufunuo 20 mstari wa 12. Inasaidia kwa sababu inatofautisha kati ya kitabu kimoja kiitwacho kitabu cha uzima na vitabu vingine vyenye maudhui tofauti, kama kitabu cha ukumbusho.
Naam. Naam.
Kila moja ya hivyo itajadiliwa katika sehemu yake hapa chini.
Amina.
Kumbuka kwamba kuna vitabu mbinguni na kuna hapa patakatifu panapohitaji kufanya nini?
Kutakaswa.
Kutakaswa. Sasa vitabu vya mbinguni vyenyewe vimeweka nini? Rekodi, ila sio kwa kusema kwamba tutawakomesha ninyi wanadamu. Ni zile rekodi ili Mungu aweze kukokotoa, kuhesabu kwamba ile dhambi ya uzinzi imezini na wanawake 30 ina madhara gani ya kuleta laana, maana kila dhambi unayoitenda Inaleta laana kwenye ulimwengu wa Mungu. Kama hutaitubia adhabu yake itakuwa namna hii, ila ukiitubia basi Mungu anajifanya kana kwamba haoni, lakini ina madhara fulani kwa dunia hii. Tuanze na kitabu cha uzima.
Amina.
Aya hizi mbili zinaonyesha uhusiano wa moja kwa moja kati ya jina kuwa katika kitabu cha uzima na hatima ya mwisho. Nisomee Ufunuo 20 mstari wa 15.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Kwa hiyo kama hukuandikwa kwenye kitabu cha uzima unatupwa kwenye ziwa la
Na moto.
Ufunuo 21 mstari wa 27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Katika kitabu.
Ufunuo 21:27.
Kuna idadi ya aya zinazoonyesha kwamba majina yanaweza kufutwa kutoka katika kitabu cha uzima kama vile, si ndio? Hebu nisomee hiyo nukuu hapo ya Ufunuo 3 mstari wa 5.
Ufunuo. Yeye ashindaye atavikwa hivi mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Mistari mingine inayozungumzia kitabu cha uzima na majina kufutwa ni pamoja na Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 14, Zaburi 69 mstari wa 28, Ufunuo 13 mstari wa 8 na Ufunuo 17 mstari wa 8 na Ufunuo 22 mstari wa 19. Aya hii inaweza kuonekana kama shida. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kutoka 32 mstari wa 33. Shida ni kwa sababu kama Warumi 3:23 inavyosema, wote wametenda dhambi. Hiki ni kidokezo kizuri kwamba dhambi inaweza kumaanisha zaidi ya kuvunja moja tu ya amri 10.
Naam.
Vitabu mbali na kitabu cha uzima, si ndio?
Naam, kabla ya hapo dokta, tulikuwa tunachunguza kitabu cha uzima, lakini tumetumia nukuu za Biblia kukionyesha hicho kitabu cha uzima ni nini. Lakini tunaweza tukakiweka wazi kabisa, maana mimi nilivyopita nimeona kwamba kitabu cha uzima ni Yesu mwenyewe. Sasa je, niko sahihi au kitabu cha uzima ni nini hapo?
Kitabu cha uzima bwana, usije ukasema ni Yesu. Hicho ni kitabu kimeweka rekodi.
Kimeweka rekodi.
Wale wote ambao wamefanya nini? Wote ambao wametubia dhambi zao majina yao yanaandikwa humo.
Humo.
Ila wakirudi kutenda dhambi tena yanafutwa, si ndio? Sasa kuna na vitabu vingine vya ukumbusho, yaani matendo, unapotenda matendo mazuri yanaandikwa, utalipwa thawabu, si ndio? Ndio tunakuja kwenye hivi vitabu.
Haya.
Yaani vitabu vya mbinguni kazi yake ni kuweka rekodi zote. Ukitukana mtu inaandikwa.
Lakini tuliona vitabu ni malaika, dokta.
Sasa vitabu si ndio ni malaika? Kwani malaika si kila siku na malaika mlinzi anatembea na wewe kwa pani hapo?
Naam.
Ufunuo 20:12 iliyonukuliwa hapo juu inaonyesha kwamba yaliyomo katika vitabu hivyo yanatumiwa katika hukumu.
Naam.
Yaliyomo katika vitabu pia yanaunganishwa kwa uwazi na matendo ya watu. Hii inaonyesha kwamba matendo yetu hayasahauliki. Habari haijapotea. Vitabu ni rekodi za habari kwa namna fulani. Si lazima ziwe katika namna iliyofungwa tuliyoizoea. Si unasikia? Si tumezoea kufunga hivi vitabu. Lakini na mbinguni je, malaika anarekodi kila kitu kinaingia mwilini mwake. Rekodi hizo zinajumuisha nini? Rekodi ya matendo ya kila mtu, sio kwa madhumuni ya kuamua hatima au wokovu au la, kama inavyoamuliwa na maamuzi yao, bali kuamua thawabu. Nisomee Marko 9:41.
Marko 9:41 anasema, kwa kuwa yeyote atakaye wanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin ninawaambia, hatakosa thawabu yake.
Thawabu ni tofauti na zawadi ya uzima wa milele. Warumi 6:23.
Mtu lazima apokee zawadi ya bure ili kuwa huko mbinguni kupata thawabu. Rekodi ya uchaguzi wa kila mtu, hasa kama amechagua kumpenda na kumwamini Mungu au la. Hebu nisomee Yoshua 24 mstari wa 15.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Na Mithali 3 mstari wa 5.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kuchagua kumtumaini Mungu ni kumuona kuwa anastahili kutegemewa. Inaweza kuonekana kama rekodi ya hukumu ya kila mtu kwa Mungu. Nisomee Warumi 3 mstari wa 4.
Anasema hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, ili ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Ujulike. Au uingiapo kuhukumiwa. Chaguzi hizo zinapaswa au zitasababisha mabadiliko ya tabia kuwa ile ambayo viumbe wa mbinguni wangekuwa tayari kuishi nayo. Kimsingi swali ni waliponywa au je, ziko salama kwenda mbinguni? Eti haya matendo unayoyatenda unaweza kwenda mbinguni? Tunaendelea rekodi ya tabia ya kila mtu, hasa jinsi ilivyokuwa mwishoni mwa maisha yao. Tabia pamoja na utambulisho na ubinafsi lazima viwekwe kwenye rekodi kwa njia fulani, ili kila mtu anapofufuliwa afufuliwe kama mtu yule yule. Fikiria juu yake, utakapofufuliwa bado utakuwa ni wewe? Kama ulikuwa ni mwongo Mungu utaendelea na uongo. Kama ulikuwa ni mwaminifu utaendelea kuwa mwaminifu. Kwa hivyo Mungu anahitaji kujua, lakini hahitaji chochote kama rekodi iliyoandikwa kwa kusudi hilo. Anahitaji pia kutujua sisi, yaani utambulisho wetu, ubinafsi wetu, tabia, ili wakati unapofufuliwa wewe ni wewe. Lakini tena yeye anajua, nasikia jamani? Yeye anajua mambo yote. Nasikia vitabu vyovyote mbinguni sio kwa sababu anavihitaji. Kuna aya zingine chache zinazorejelea vitabu. Nisomee Zaburi 56 mstari wa 8.
Anasema umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Nisomee na Zaburi 139 mstari wa 16.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako au viungo viliandikwa vyote pia, siku zilizoamriwa kabla havijawa bado.
Zaburi 139 mstari wa 16 tena.
Macho yako yaliniona nikiwa si mkamilifu, na katika kitabu chako viungo vyangu vyote viliandikwa, ambavyo viliumbwa kabla havijakuwapo hata kimoja.
Hiyo ni tafsiri nyingine. Hebu na nisome na hiyo nyingine.
Anasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Hiyo ni Malaki 3:16, si ndio? Hawa wanaweza kuwa wanatumia tu sitiari ya vitabu kurejelea ukweli kwamba Mungu anajua na kukumbuka mambo yote. Je, tunahitaji rekodi? Kuna hali ambayo tunajihukumu wenyewe. Nisomee hiyo nukuu ya katika Matendo 13:46 nadhani.
Anasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Ndio, yaani ukishamkataa Mungu anageuka anaenda kwa mwingine, na ndio umepotea milele.
Matendo 13:46. Naam.
Nisomee Marko 10 mstari wa 24.
Kwa nini Yesu alisema itakuwa vigumu kwa wale walio na mali kuingia mbinguni?
Ndio Marko 10:23.
Hiyo Marko 10:23.
Alirudia katika Marko namna hivi. Hebu nisomee hii alivyorudia katika Marko.
Anasema Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Marko 10:24.
Kwa kiasi kikubwa ni suala la ikiwa mtu anamwamini Mungu au la na ahadi zake, au anaamini rasilimali zake mwenyewe. Sio suala la kwamba Mungu anasamehe dhambi au la. Anatoa msamaha bure kwa wote. Swali ni ikiwa kila mtu amepokea msamaha huo au la. Kumbuka, msamaha ni shughuli ya sehemu mbili. It's a two-way street, si ndio? Ndio, two-way street. Zinapishana, yaani tunakubaliana Mungu, sawa?
Naam.
Anasema hivi, kwa kweli kila mtu huamua hatima yake mwenyewe kupitia chaguzi zilizofanywa kabla ya kifo. Hukumu inaithibitisha tu. Katika hukumu ya mwisho, rekodi ya kila mtu inakuja katika akili yake mwenyewe. Mnasikia? Na hatimaye waliopotea wataona ni wapi walipokosea. Nisikilizeni hapo kwa makini. Paulo anamsimulia Mungu akisema katika mkitadha wa hukumu ya mwisho. Nisomee Warumi 14 mstari wa 11.
Anasema kwa kuwa imeandikwa, kama nilivyo, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu.
Niishivyo. Hili linaweza kueleweka kwa urahisi zaidi kadiri kila mtu anavyokiri kwamba Mungu amekuwa sahihi katika kile alichokifanya kuhusiana na mpango wa wokovu na hasa katika tathmini yake ya tabia za watu. Msikia hapo jamani? Je, wengine wanahitaji kuona rekodi zetu? Je, wengine wanahitaji kuona rekodi ya maisha yetu katika hukumu? Tunaweza kufikiri kwamba watu watataka kujibiwa maswali mengi. Maswali kama vile, kwa nini mpendwa wangu hakuokolewa? Biblia haisemi mengi kuhusu hilo, lakini kuna dokezo katika mstari huu. Somea Ufunuo 21 mstari wa 4.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mungu ameahidi kufuta nini?
Kila chozi.
Na ni pamoja na kuuliza, mbona mke wangu hayupo hapa? Mbona mtoto wangu hayupo? Rejea hii ya mwisho ya kufuta machozi inatumika baada ya ile miaka 1000 ya milenia. Unaweza kufikiri kwamba waliookolewa hawatakuwa na chochote ila furaha baada ya kupelekwa mbinguni. Hata hivyo, hakika kutakuwa na nyakati za kitabuni, nyakati za huzuni.
Nzuri.
Watu wanapojifunza undani wa kwa nini wapendwa fulani hawapo. Pia waliopotea hatimaye watapata mauti ya pili mwishoni mwa milenia, na hilo hakika litakuwa tukio la kuhuzunisha sana. Lakini basi kwenye umilele na hizo raha za milele, Zaburi 16 mstari wa 11. Rekodi ziko wapi? Mungu anajua kila kitu, lakini sio lazima kiwe katika muundo wowote wa maandishi kwa matumizi yake. Je, kutakuwa na rekodi kwa wengine kuona? Hatuna uhakika, isipokuwa kuna dalili zilizotajwa hapo awali. Kinachohitajika zaidi ni kwa ajili ya sisi tuone haki ya hatima yetu wenyewe. Kwa kusudi hilo, rekodi ya maisha yetu inahitaji kupatikana. Ayubu alitamani kuwa na rekodi ya kudumu ya maneno yake. Somee hiyo kulalama kwa Ayubu, hebu nisomee.
Anasema laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakacholwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Ayubu 19:23 hadi 24.
Inafurahisha kwamba maandiko yanasema kuwa dhambi zimeandikwa kitu kama hicho. Nisomee Yeremia 17 mstari wa kwanza.
Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika vibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu.
Katika kibao Aya inabainisha mahali ilipo rekodi kiishara juu ya pembe za madhabahu.
Naam.
Mnasikia pembe za nini?
Za madhabahu.
Huko mbinguni, na kiuhalisia katika moyo au akili.
Akili.
Si ndipo dhambi imeandikwa? Dhambi inaweza kuletwa kwenye usikivu au dhamiri. Usikivu wa watu kwa vitendo fulani kama vile, somea Warumi 12:20.
Anasema lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Kwa hiyo unachukua ile makaa unaweka hapo kwenye kichwa. Eti ndiyo maana yake.
Hapana.
Bila shaka hakuna makaa halisi ya moto yanayohusika, lakini rekodi ya dhambi inaingia kwenye akili au kumbukumbu na italetwa au itakumbukwa katika matukio ya mwisho. Unajua eti kumpalia mtu makaa, yaani dhambi yako itafanya nini? Utakutana nayo. Anasema sayansi hurekodi ukweli. Nisikiliza hapa, sayansi hurekodi ukweli wa LRE.
Ukweli.
Wewe umeshaenda kukuta baba anayekaribia kufa. Inaitwa Life Review Experiences, uzoefu wa mapitio ya maisha.
Okay. Sawa.
Haya yote kabla mtu hajafa au anapokaribia kufa, huwa analeta yote yanakuja kwamba anaenda kukumbana nini na reality, anaenda kukumbana na hukumu. Na hata huwa anawaambia vijana, msije mkafanya upumbavu kama nilio ufanya. Tunasema life review experiences, tofauti na uzoefu wa karibu na kifo, ambapo mtu akiwa katika tishio kubwa la kifo kinachokaribia, maisha yake yatamulika mbele ya macho yao. Yaani huwa vinamulika vyote tangu utoto wake. Hata kama siku zingine mwanamke aliyezini ameshamsahau, lakini siku hiyo atasema, hey, Salome huyo nilifanya naye ujinga huu, Mungu nisamee. Huwa yanakumbukwa. Inaitwa life review experiences zinazokuja muda mfupi kabla ya. Ulikuwa unajua hilo bana?
Hapana.
Ulishawahi kukaa na mtu anayekaribia kufa kwamba anaenda kufia hapo?
Hapana.
Wewe si umeingia kwenye tasnia ya tiba, utakutana nao tu. Ufahamu wa chini huhifadhi uzoefu, si ndio? Ufahamu wa nini? Wa chini.
Chini.
Ufahamu wa chini ndio inaita subconscious. Kuna conscious mind na subconscious mind. Sasa ufahamu wa chini au akili iliyofichika huhifadhi uzoefu wote wa maisha, hata kama katika hali ya kawaida hauwezi kukumbukwa wote. Unatenda jambo unasahau, lakini siku ya mwisho unashangaa inakuja.
Naam.
Kuna vidokezo katika maandiko kwamba kitu kinachotokana na dhambi kinahifadhiwa juu, kinarekodiwa. Naposema kinahifadhiwa juu, maana yake ni conscious mind, ili hatimaye kuwa na athari yake. Biblia inazungumza kuhusu waovu wanaochukua mimba, si ndio? Eti waovu wanachukua nini? Katika maana ya stiari, si ndio? Nyenzo zinazoweza kuwaka dhambi au kitu kinachotokana nayo kama makapi. Nisomee Isaya 33 mstari wa 11.
Ninyi mtachukua mimba ya makapi, mtazaa majani makavu. Pumzi yenu ni moto utakaowateketeza wenyewe.
Ehe. Hawawi ghafla na pumzi ya kuvuta moto. Pumzi ni neno la Kiebrania, yaani ruaki, ambalo kwa kawaida hutafsiriwa kuwa roho. Isaya 59 mstari wa 4. Hebu naomba nisomee hapo.
Hapana, anasema hapana, hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hatumaini, anasema hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu.
Hutumainia. Unaona hao waovu. Nisomeni Yakobo 1:15.
Yakobo 1:15 anasema halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Ni nini huleta kifo? Yaani dhambi itokayo kwenye roho zao wenyewe.
Naam.
Kimsingi ni kujiangamiza binafsi. Hii inaweza kuonekana kana kwamba waliopotea wanachoma moto wakiwa hai. Nasikia? Wakati kuna kuungua ni kwa moto kwa maana ya mfano, yaani mwanzoni. Moto halisi wa kimwili au wa kiuhalisia, utakaso utafuata hivi karibuni kusafisha maiti. Kusafisha nini?
Maiti.
Hatima ya waliopotea na jinsi haya yote yanatendeka imeelezewa katika kitabu cha The Lake of Fire and the Second Death. Bwana jana nikuuliza kwamba mauti ya pili, si ndio? Ziwa la moto ni nani?
Ziwa la moto tuliona ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe si moto, Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ukitaka uishi naye uache nini?
Dhambi.
Sasa hapo eti tutaenda kuteketea huko, wanalinganisha moto wa duniani na nini? Moto wa huko mbinguni. Huu moto wa mbinguni maana yake ukome kutenda dhambi ndio kaweza kufanya nini? Usipokoma kutenda dhambi, tayari dhambi yako wewe mwenyewe ndiyo itakufanya nini? Haya, hebu ngoja nikuulize swali. Umeshaona waizi hawa, si ndio? Anaiba, anaiba, anaiba. Huwa wana amani?
Hapana.
Anazini, anazini, anazini. Mwishoni kabisa ana amani?
Hapana.
Bwana, ulishaenda kumuona mtu ambaye anakufa alikuwa ni mrukarukaji, anarukia rukia wanawake hovyo, anakufa kwa ukimwi. Huwa ana amani?
Hapana.
Anakumbuka anasa zote alizozifanya. Dhambi yake inamtafuna, inammaliza mpaka dakika ya mwisho anafanya nini? Anakufa. Anasema, hebu nisomee Yohana wa kwanza 3:20 hadi 21.
Anasema, ikiwa mioyo yetu au dhamiri inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Natu.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Amina.
Twende sehemu ya 13, kiumbe cha akili ngapi?
Mbili.
Huyu mwanadamu naye muona ni kiumbe cha akili ngapi?
Mbili.
Bwana, ulishawahi kusema ngoja niende wapi? Niende mjini? Akili nyingine inasema usiende tu kaa. Hujawahi kuona hivyo?
Hizo zinatokea, zinatokea.
Nioe au nisioe, si ndio? Niibe hizi pesa au nisiziibe, si ndio?
Naam.
Huyu amepita hapo ana kimini, sijui nimfuatilie au nisimfuatilie. Hujawahi kuona mawazo yanapingana mwilini?
Yapo.
Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe cha akili, A being of two minds.
Mbili.
Yani unasikia akili ziko hizi na zinapingana, ufanye au usifanye. Tunaweza tu kutumia akili au kufikiri kwa sababu tuna ubongo, si ndio? Anasema kwamba akaweka kwenye kipaji nini, akaweka muhuri kwenye kipaji cha uso.
Kipaji cha uso.
Kwani kipaji cha uso kiko wapi? Unakijua?
Ni ubongo.
Hebu bana kishike hapo hata kwenye kiko wapi?
Ni hiki hapa. Hapa hivi.
Hii hapa tunaita frontal lobe, Frontal lobe hapa.
Sawa.
Hapa ndipo tafakari zote zinapofanyika.
No.
Kwa hiyo anaposema unapokata shauri, mkono unatenda, ubongo unaamua, si ndio? Kwa hiyo anasema kufikiri kunatokana na kurusha mizunguko ya neva. Unaona umeme unavyokwenda? Kuzunguka, anasema kufikiri kunatokana na kurusha mizunguko ya nini? Ya neva. Ndiyo maana mtu aliyekufa hawezi kufikiri, si ndio? Yaani nyaya za neva hazifanyi kazi tena. Maandiko yanasemaje? Hebu tuangalie Mhubiri 9 mstari wa 5.
Anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijala tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Wafu hajui lolote kulingana na fundisho la Biblia na kinyume na ufahamu maarufu, kwa sababu vifaa, si ndio? Tungesema hardware. Najua hardware. Wewe umeshaenda, wewe si umechukua kompyuta. Kuna hardware na software, si ndio?
Yes.
Hardware ni vile vya nje, si ndio?
Naam.
Tungesema vifaa, si ndio? Au outer coat. Yaani kwa sababu vifaa au hardware havifanyi kazi tena na akili. Yaani si unaona hivi mwili ukisha kufa, hata mtu akakuchoma moto wala halisikii chochote.
Naam.
Kumbukumbu na kadhalika, yani program au software inahitaji maunzi ili kufanya kazi. Kile unasema nini? Ki hard disk, si ndio? Hakiwezi kufanya kazi. Hizi ni software tu ambazo zinatakiwa kufanya nini?
Kuwa active, yani ziungane na mwili au hardware ndio zifanye kazi. Inaweza kusaidia sana kuzingatia mfano wa kompyuta, si ndio?
Mm.
Mwanadamu nimesema kwamba ukiona wale wa nini wanatheolojia wanaosema eti mwanadamu ana chumba hiki eti patakatifu pana chumba kimoja, ujua wamefanya nini? Wamechanganyikiwa, si ndio?
Mm.
Mwili wako karibu kila kiungo kiko in pair, si ndio?
Yes.
Huu mwili wako tunaita ni outer coat, si ndio? Alafu kilichoko ndani ni moyo au akili. Hiyo tunaita nini?
Inner court.
Patakatifu pa patakatifu, inner court.
Mm.
Ua wa nje na ua wa nini? Na hivi vyote vinashirikiana. Hasa tuchukue kompyuta, si ndio? Kompyuta sawa sana naye na mwanadamu, kuna lugha ya Kigiriki na lugha ya nini? Ya Kiingereza, si ndio? Tunaanza, kuna sehemu ulinganifu, maneno yanayotumika na mifano. Tunaanza vifaa, si ndio?
Mm.
Hardware au outer coat, si ndio? Tutachukua kwa mwanadamu tungesema ni mwili na nini?
Na ubongo.
Na ubongo, si ndio? Kigiriki tukiangalia maneno ni soma G 4983. Kiingereza tunasema somatic. Tunakuja kompyuta, si ndio?
Mm.
Tumeangalia vifaa, hardware, outer coat, tunakuja nini? Program tunaita ni software, si ndio? Kwa mwanadamu tunachukua nini? Nafsi, akili, si ndio?
Mm.
Mwanadamu akawa nafsi hai, akili, mind. Haya, kwa lugha ya Kigiriki neno lina maana ya psyche, G 5590. Sasa Waingereza nao unakuta kuna wale waliosomea somo ambao tunaita psychiatrist, eh? Psychiatry ni elimu ya kujua ubongo unataka kufanya nini, na watu wanachukua mpaka PhD.
Mm.
Haya, tukija kompyuta, kompyuta kuna hardware, kuna program inafanya kazi, si mpaka unge kwenye umeme. Kama ukikaa ambako hakuna umeme, zile electrons hazisafiri.
Mm.
Kwa hiyo nguvu za umeme zinahitajika. Na mwanadamu je? Ehe, ulinganifu, roho au pumzi ya uhai, si ndio?
Mm.
Alipopuliziwa pumzi ya uhai ndio lile limwili likaamka pale, si ndio? Kigiriki tunasema pneuma G 4151 na Kiingereza tunasema pneumatic. Tuko pamoja jamani? Yaani uone outer court inner court, hivi vitu vinaenda pamoja, alafu unasema patakatifu pana chumba hiki kimoja. Muongo tena, umekurupuka. Na hao ni wanatheolojia waliolewa nini?
Mm.
Zaka na sadaka za kule misheni. Hapa kuna aya inayotumia maneno yote matatu. Nisomee Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23.
Nasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi au pneuma zenu na roho au saki au saike zenu na miili au soma yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Psyche. Haya, asante.
Mm.
Tunajua kwamba sisi ni viumbe wenye sehemu tatu, si ndio?
Mm.
Yaani tuna sehemu tatu: mwili, nafsi na roho, kama inavyoonyeshwa katika mstari huu.
Mm. Mm.
Hebu nisomee Mwanzo 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ehe, hiyo ni nini? Hardware, si ndio?
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. Asante. Wakati ambapo mwanadamu ni nafsi, Kiebrania nefeshi H 5315. Uwepo wa nafsi unatokana na mgawanyiko wa mwili, nasikia?
Mm.
Mwili na pumzi. Kwa hivyo watu walio hai mara nyingi huitwa roho. Sawa? Nisomee Mwanzo 12 mstari wa 5.
Mm. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu
Au tungesema na hizo roho, si ndio?
mm.
Ni 5315.
waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Ehe. Vifaa au hardware, si ndio? Outer coat, si ndio?
Outer coat, ndio.
Kwa kuwa mawazo yetu yanategemea sana bongo zetu, si ndio? Nasikia jamani?
Naam.
Yaani vifaa, hebu tuviangalie sasa. Muundo na kazi, tunasema anatomia na fiziolojia, si ndio? Anatomy na fiziolojia, si ndio? Ya ubongo wetu au vifaa, tungesema hardware, imedhamiriwa kwa vinasaba jinsi akili zetu, yaani mawazo, hisia, tabia na kadhalika, huamuliwa kwa kiasi kikubwa na mazingira yetu, athari zote zinazotujia kupitia hisia zetu, chaguzi zetu. Nasikia jamani? Chaguzi zetu tunazofanya na bila shaka hali ya kimwili ya ubongo wenyewe.
Naam.
Yaani unapozaliwa kuna genetic vinasaba, si ndio? Inheritance, si ndio? Na namba mbili kuna environmental factors zinaathiri jinsi unavyo behave. Kasoro yoyote katika vifaa vya ubongo hakika itaathiri kazi yake kama ambavyo ingekuwa kwa kompyuta. Hii inaashiria umuhimu wa kuweka vifaa vyetu, yaani ubongo na mwili ambao unategemea sana katika utaratibu bora zaidi wa kufanya kazi. Ikiwa tutakuwa na mafanikio yoyote katika kutakasa patakatifu pa akili au mioyo yetu, tunapaswa kuwa na wazo jinsi inavyofanya kazi na jinsi ya kuifanya itende kazi vizuri. Umenisikia hapo jamani?
Naam.
Eh? Umeona hapa nimeweka hiyo picha nini ya ubongo, si ndio? Hapa hivi ndio tunaita nini? Frontal lobe, na ni ubongo mkubwa ndio unatoa tafakari na maamuzi. Alafu kuna parietal lobe, kuna temporal lobe, kuna occipital lobe. Alafu hapa chini kuna ubongo unaitwa pons varolii, medulla oblongata na cerebellum, huku ambapo ndio tafakari zinafanyika. Tunaita nini? Sehemu ya chini. Kumbuka kwamba wakati mwingine Biblia hutumia neno viuno, si ndio? Kurejelea akili, si ndio? Nisomee Yeremia 17 mstari wa 10.
Anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno,
Ehe, au hatamu, si ndio?
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Hii ni kwa sababu zamani hatamu, yani figo, mtu wa ndani, zilifikiriwa mahali pa hisia za kibinadamu. Ubongo wa mwanadamu ndio kitu kigumu zaidi tunachojua moja kwa moja. Ubongo wa nini? Nisikilize kwa makini, si ndio? Kuna neuroni bilioni 85 hadi bilioni 100 na neurons. Unajua hizi neurons zinazopeleka taarifa. Yaani nikikufinya hivi taarifa imesha kwenda. Namba mbili, miunganisho kati yao inakadiriwa kutoka trilioni 100 hadi kwa trilioni 1. Tatu, ubongo wa binadamu hufanya operation 10, 10 quadrillion kwa sekunde. Unaona mwili ulivyo wa ajabu huo. Namba nne, nasikia?
Naam.
Namba nne, ubongo hutengeneza 2% ya uzito wa mwili, lakini hutumia 20% ya nishati yake. Katika kuelewa kazi ya ubongo, jinsi inavyopata uchafu na jinsi mchakato wa utakaso unavyofanya kazi, ni muhimu kutambua mgawanyiko mkubwa wa ubongo katika akili za ufahamu na za chini. Sawa, kuna nini? Kuna conscious mind, ndio tunaita nini? Ubongo wa juu, si ndio? Unaonekana, si, eh? Unanielewa jamani?
Tuko pamoja.
Alafu kuna ubongo wa chini au akili iliyofichika tunahitaji subconscious programu au akili ya fahamu, si ndio?
Yes.
Biblia hutumia akili kurejelea mawazo yenye ufahamu. Utando wa mbele ni pale tunapofikiri, kupanga, kupangilia, kuzingatia, kukazania, kujizuia na kuabudu. Ni eneo la dhamiri. Sehemu yake inayoitwa gamba la mbele la singuleti ni moyo, si ndio? Wetu wa neva, ambapo tunapata hisia kama vile upendo, huruma, kite, hisia za mwingine, ukarimu. Pia ni eneo la mapenzi ambapo tunachagua mema na mabaya. Nisomee Mithali 23 mstari wa 7 bwana.
Anasema, Aonavyo.
Maana Mithali 23 mstari wa 7.
Aha. Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Nasikia aonavyo. Methali aonavyo au anavyowaza, si ndio? Mtu moyoni mwake ndivyo yani anavyowaza moyoni ndivyo
alivyo, alivyo kwa nje.
Mithali 23 mstari wa 7 inarejelea gamba la mbele la cingulate. Hii yote ni sehemu ya akili ya ufahamu. Au tungesema nini? Conscious. Conscious ndio iliyoonekana juu, lakini kuna subconscious, yani akili iliyofichika au akili ya chini. Hapa kuna aya muhimu iliyounganishwa na gamba la kabla la mbele. Nisomee Ufunuo 7 mstari wa 3.
Anasemaje? Ufunuo 7
mstari wa 3 nisomee.
Akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Vipaji vya nyuso zao viko wapi?
Viko kichwani.
Kichwa kiko wapi bwana? Kuna huku na hebu changamka bwana.
Kwenye front row.
Front row hapa ndipo tunapofikiria. Wewe usio sema viko kichwani ukaanza kuweka huku. Huku chini tunasema nini? Ni subconscious, ubongo uliofichika lakini ndio unaofanya kazi kubwa.
Amina.
Haya. Hili halizungumzii juu ya muhuri kwenye sehemu ya nje ya paji la uso, bali jambo linalotukia katika akili ya ufahamu ya watumishi wa Mungu, jambo fulani katika kufikiri kwao.
Amina.
Hapo ndio hayo mauchafu uchafu ya kisha pakisha takaswa, hapo ndio tunasema patakatifu amefanya nini?
Pametakaswa.
Twende pamoja.
Amina.
Tunajaribu kuja na sayansi ya nini ya ubongo. Mfumo wa uendeshaji, yani akili iliyofichika. Mfumo wa nini?
Uendeshaji.
Hiyo nasema akili iliyofichika ndio tunaita nini? Akili ya chini au subconscious, si ndio? Ile inayoonekana juu juu tunaita nini? Conscious. Nini maana ya kuwa na nia mbili au kuwa na akili mbili? Hii inarejelea hali ya kutokuwa na maamuzi, kutoweza kuchagua kati ya chaguzi mbili, kama katika nina mawazo mawili kuhusu mahali pa kwenda. Biblia inarejelea hali hii. Nisomee Yakobo 1:8 na 4 3 4 8. Hebu nisomee hapo.
Yakobo 1
8 na 4 8, nisomee hiyo.
Anasema mtu hapo kama katika
mtu wa nia mbili, nisomee hapo.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Unaona, nitende dhambi nisitende, si ndio? Nitakuwa kuwa na uamuzi mmoja, si ndio?
Itakaseni mioyo yenu.
Itakaseni mikono yenu.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Mmesikia jamani? Kuwa na nia mbili haionekani kuwa vizuri, lakini tunaweza kusema kuwa tuna akili mbili kila wakati. Tuna akili ngapi?
Mbili.
Nisikilize kwa makini. Yaani akili yetu ya ufahamu, si ndio? Tunasema conscious mind, akili yetu ya nini? Ya kufikiria.
Naam.
Iliyojadiliwa hapo juu na akili yetu iliyofichika au subconscious. Tungesema akili ya nini? Ya chini. Makadirio mbalimbali yanasema akili yetu ya ufahamu inawakilisha 10% au chini ya utendakazi wa ubongo. Akili iliyofichika ya fahamu inahusisha sehemu kubwa zaidi ya shughuli za ubongo, ikiwa ni pamoja na kazi za mwili na zaidi. Kwa hivyo 90% au zaidi inadhibitiwa na akili iliyofichika au subconscious, na baadhi ya makadirio yanasema juu kama 95% hadi 99.5. Kumbuka kuwa akili isiyo na fahamu inarejea akili ya ufahamu katika hali ya kutofanya kazi. Wakati mtu hana fahamu, akili yake iliyofichika inafanya kazi, kwani inadhibiti mapigo ya moyo, kupumua na kazi zingine nyingi za mwili. Eti unajua unapoenda kulala, inayofanya kazi ni ipi? Hii ya juu au ya huku chini?
Hii ya huku nyuma.
Ya huku chini ndio inafanya kazi, si ndio? Na ndio maana kwa mfano hata kama napokuwa nafundisha, si ndio? Najua nikifundisha haraka haraka leo hutayashika, si ndio?
Naam.
Kwa sababu ubongo utapokea, ya akili ya chini hakuna haiwezi kutunza. Tuko pamoja jamani? Anasema unasikia akili ya fahamu, si ndio? Tunaita conscious mind inashikilia asilimia ngapi?
10.
Akili iliyofichika au akili Ya chini tunayoita subconscious ina monitor jumla ya asilimia ngapi? Kwa hiyo hii ya hapa yenyewe ni 10%, lakini ya chini ndiyo inayoratibu matukio yote 90%.
90.
Umenielewa Bwana Kadebuye?
Amina.
Si ulisoma biology?
Mm.
Haya, kwa mfano akili ya fahamu, si ndio?
Mm.
Inafanya kazi ya upembuzi, maamuzi, kufikiri kimantiki, kumbukumbu ya muda mfupi, nguvu ya mapenzi. Sawa?
Mm.
Tuje kwenye akili iliyofichika au subconscious, inafanya kazi za mwili automatic, si ndio? Kwa mfano kutembea.
Mm.
Kutembea inayofanya ni akili ya fahamu au akili iliyofichika?
Mm.
Kwanza kutembea unajiamrisha, si unatembea tu hivi.
Akili iliyofichika. Mm.
Athari za kinga, ubunifu, hisia, mazoea, utambulisho, angavu, kumbukumbu ya muda mrefu, mawazo, imani, kujiamini, kujithamini na maadili. Hata imani ni hii nini? Akili ya chini, subconscious. Haya ndiyo maeneo yanatakiwa kufanya nini? Kutakaswa. Mlikuwa mnaelewa hilo jamani? Wewe ili mwili ukiona linaenda kuiba hela, shida iko hapa. Kama sio hapa ni huku.
Naam.
Mnanielewa jamani?
Tuko pamoja.
Akili iliyofichika inajumuisha mfumo wa limbiki ambapo tunapata uchokozi. Unasikia? Unajua uchokozi? Hasira, kukasirika, kutojiamini, tamaa, husuda, kijicho, majivuno, ubinafsi na silika ya mimi kwanza ya kuishi ya mzuri zaidi, kwamba mimi kwanza, ule umimi yote sawa.
Mm.
Subconscious. Watu wengi wanaweza kuita ubongo wa mjusi wakidhani kwamba ilikuwa kwanza katika babu wa kimjusi wa mwanadamu. Bila shaka tunajua kwamba sio kweli, lakini kwa kuzingatia sifa zote mbaya zinazohusiana nayo tunaweza kuiunganisha na mjusi fulani mahususi, yani nyoka yule kwenye mti, si ndio?
Mm.
Yani unaweza ukakiona ni kitu kidogo, lakini ndicho kinachodhibiti mambo 90%. Sehemu moja ya mfumo wa limbiki ni amigdala au kengele au kituo cha hofu. Unajua kengele? Eh bana, ulishaona simba au nyoka?
Nyoka tayari.
Ehe, ulifanyaje?
Nikimbia.
Unadhani ni frontal lobe au ni huu ubongo wa chini? Ambapo tunapitia hofu, mashaka, kutahamaki, msukumo wa kawaida wa adrenalini pamoja na wasiwasi. Nasikia bwana?
Mm. Mm.
Ni kwa maana gani Yesu alihukumu au hakumhukumu mwana Hapana.
Mwanamke.
Asema ukosefu wa usalama na woga.
Mm.
Mbinu nyingi za kupumzika zina maana ya kutuliza au kupunguza shughuli za amigdala, si ndio? Yaani hii limbiki inavyofanya kazi.
Mm.
Unapoenda kulala angalau inafanya nini? Unaona hapo nimeweka huo mchoro.
Mm.
Thalamus, cingulate au gyrus, fornix, amygdala, hippocampus, parahippocampus, gyrus. Zote hizo zinafanya kazi ni kurekebisha huu mwili ufanye nini? Uende vizuri.
Mm.
Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja.
Hizi ndizo sehemu zinazotakiwa kupumzika.
Mm.
Mungu hafanyi maamuzi ya kiholela anapotenganisha kondoo na mbuzi. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Maana yake ni kwamba anapoleta huu ubongo kuutakasa, inabidi kujiongeza. Sawa jamani? Kwamba natumia ubongo gani? Sasa huu ndio ubongo anaposema kutakasa nini? Patakatifu. Unadhani kitu rahisi? Eh bana, wewe mtu aliyezoea kunywa pombe, unadhani kitu rahisi?
Sio rahisi yote.
Yaani mpaka ubongo hata kama alikuwa amezoea kunywa pombe, siku nyingine anaota anakunywa nini? Hata kama ameongoka, si ndio?
Naam.
Mpaka lile zoezi lije lifanyike, unadhani ni leo?
Sio leo, ni kazi ya taratibu.
Lakini usifikirie kuwa akili iliyofichika ni mbaya yote. Nasikia jamani? Kuna mambo mengi muhimu na muhimu sana yanayofanyika huko. Hapa kuna baadhi ya vipengele vya akili iliyofichika vinavyostahili kujua. Akili iliyofichika, yani unaposikia ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hivi unadhani kitu rahisi? Eh bwana, ulishawahi kwenda kusafisha chumba?
Ndio.
Inachukua muda gani?
Ah.
Kama watu hawajaingia kwenye hiyo nyumba labda miaka 10 na mijusi iko humo, Na vyura vimejenga huko na nyoka. Niambie kuvisafisha. Kusafisha hicho chumba itakuchukua muda gani?
Inachukua muda mrefu.
Na ubongo wa mwanadamu ni vivyo hivyo. Huu ubongo wa mbele, si ndio? Au ubongo wa juu conscious, na hii subconscious, ambako kila vitu vimeratibiwa. Kama ni kuiba amezoea kuiba, kama ni kuzini, eli shetani nikisha kuja anachechema hivi. Hasa vinatakaswaje? Asema namba 1, huhifadhi kila kitu ambacho hakipo katika akili yako ya ufahamu, yani imani zako, kumbukumbu, ujuzi uliojifunza. Namba 2, inafikiri kwa sasa tu, haitofautishi kati ya wakati uliopita, uliopo na ujao. Namba 3, huoni tu kwenda kwenye picha. Namba 4, haijui tofauti kati ya halisi na ya kufikirika. Namba 5, inakubali chochote kiwe kina maana au la. Namba 6, haina mantiki isiyo dhahiri na isiyo ya uchanganuzi. Hiyo haimaanishi kuwa ni ujinga, yani haitumii tu michakato ya mantiki, kupambanua na uchambuzi. Hizo ni kazi za akili iliyofichika. Namba 8, haifahamu kushindwa. Namba 9, ni chanzo cha wingi wa mawazo. Namba 10, hudhibiti tabia zako nyingi za kawaida, kwa mfano kuendesha gari. Unajua kuendesha gari? Kwani wewe unajua kuendesha gari?
Bado.
Pikipiki unajua kuendesha?
Ndio.
Ulijua kwa siku moja?
Hapana.
Kwa nini? Unadhani kama mimi nakufundisha kwa siku moja sinaweza kusema weka moto hivi na hivi siku moja sinamaliza yote? Lakini kwa nini unachukua siku nao 5 au wiki 2? Kwa nini? Ulishajiuliza kwa sababu gani?
Yes, sababu ubongo unapokea taratibu.
Yaani ile nani hii subconscious, ubongo wa chini au ubongo uliofichika, ni lazima leo tunakuwa na lisali moja au mawili ya kufanya nini? Ya kujifunza, si ndio?
Yes.
Kesho tena ukienda kulala unaota, unaenda unaota jinsi ya kuongeza gia, kuongeza moto. Kesho ukija unaanzia tena pale pale lisali moja. Baada ya wiki 2 unaingiza gia namba 1, namba 2, sijui siku hizi gari za automatic, unajua nikibonyeza gari inakwenda, si ndio? Unajua mara ya kwanza kama ndio unajifunza kuendesha, ukikaa kwenye gari inaruka kama nini? Kama punda, si ndio? Maana hujajua vitu havijawa automatic. Lazima viwe automatic kwenye nini? Subconscious, ubongo wa chini. Na hapo ndipo Mungu anataka apatakase. Yale mazoea ya kunywa pombe, sijui ya vyote anataka avisafishe. Yaje mazoea mengine mapya, si ndio? Ya kupenda kuimba kanisani, kuhubiri, kutenda mema. Sawa? Tuje namba 10, si ndio? Huchochea hisia na mihemuko katika hali mbalimbali. Namba 11, hudhibiti utendaji wa mwili, yani kupumua, mapigo ya moyo na kadhalika. Muhimu sana kwa hakika kwenye maisha yenyewe. Kwa mfano, unapokuwa umelala, ubongo ambao tunaita conscious mind, si ndio? Ubongo wa nini? Wafahamu. Unafanya kazi?
Hapana.
Wenyewe unao umelala. Kinachofanya kazi ni ubongo wa nini? Wa chini, ambao ndio unadhibiti nini?
Upumuaji.
Kupumuaji, mapigo ya moyo.
Mzunguko wa damu.
Conscious mind haishughuliki na hicho. Wanakwambia conscious mind, ubongo wa fahamu, ingawa unapewa sifa kubwa, ni 10% tu. 90% ni huu akili iliyofichika ambayo inapokea kidogo kidogo. Baadhi ya pointi hizi na jukumu la akili iliyofichika inaweza kuwa muhimu sana kwa mchakato wa kusafisha akili. Anaposema kutakasa akili, niambie kwa mfano, unanielewa vizuri? Tuchukue Wasabato, si ndio? Kikundi hiki cha Wasabato, mnapoona nawaambia kwamba hawa Wasabato hasa wachungaji, mapresident na nini, ingekuwa enzi za Elia, unachukua na wachinja wote saa 6 za mchana. Unanielewa Kadebuye? Unawachinja saa 6 za Alafu unachukua hawa common people, unaanza kuwafundisha wamjue nani?
mchana.
Mungu na kutunza Sabato. Utasaidia kizazi hiki. Ila hiki kizazi kinachoitwa kwamba wasomi hawa, yale yamechafuka. Maana yake ubongo wa chini, subconscious imechafuka. Imezoea kusema uongo, kutunza utatu mtakatifu, sijui upagani wa Kikatoliki kimeurundika. Hasa utafanya utatakasaje patakatifu? Niambie Kadebuye.
Inakuwa ngumu.
Naomba nao unisaidie hapo.
Haiwezekani.
Utafanyaje?
Hujasema kwamba hili toto lenyewe limeharibika. Hujasikia hili toto lenyewe limefanya nini? Maana yake hata tukilifundisha labda tulitwanga, hata tukalitwanga kwenye kinu halitageuka.
Ni
Kwa nini wazazi wanasema hivi?
Wanakuwa wameshindwa tu kwamba patakatifu hapo hapatakasiki.
Wameshindwa. Yaani unapoona Elia anachinja makuhani na Walawi wa nini? Wa Baali, manake subconscious, ubongo wa chini au ubongo uliofichika ambapo ndio mazoea yamejengwa, pamesha haribika na kuharibika na kuharibika. Hasa unaposikia Mungu anasema kwamba hata siku 2300 ndipo patakatifu patakapo, nilikwambia kwamba ilikuwepo spidi ndogo tangu mwaka 1844.
Kaka,
Mungu anaenda na spidi nini? Kali. Sasa katika hii spidi kali lazima na mazingira asaidie, vifaa vya kielektroniki, sijui concordance ameviweka hapo ili kusaidia kusafisha nini? Ubongo wetu. Unanielewa mpaka sasa hivi?
tuko pamoja.
Mnanielewa jamani mnaonisikiliza?
Wanakuelewa.
Unaposema hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hivi unadhani kusafisha ubongo, kutakasa ubongo ni kitu rahisi? Mtu aliyezoea anarukaruka na wanawake kila siku. E bwana, unanisikiza vizuri? Ulishawahi kuona mwongofu aliyekuwa anakunywa pombe anaongoka? Umeshawahi kumuona?
Hapana.
Ehe, hebu muulize ndoto zake kila siku.
Ni pombe, ni pombe.
Siku nyingine anaota anakunywa pombe, anaamka asubuhi na hasira, shetani una shindwa kwa jina la Yesu. Kwa nini anasema shindwa kwa jina la Yesu? Yeye alishaacha hizo njia, lakini ile ni uchafu la kwenye ubongo bado linahangaisha. Kwa hiyo anaota akiwa na yeye anafanya nini? Anapokea bia, anakunywa, anasema tuimbe. Akishaamka, shenzi shetani, mimi nilishaokoka. Anapokea, anapokea hapo, anafoka. Usidhani siku moja, huenda miaka miwili mitatu, ndio hayo mandoto ya kwamba naota anakunywa inaisha. Kwa hiyo hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Usidhani kwamba ubongo wetu, maana ndio mahali pa nini ambapo Mungu anakaa, dhamiri yetu ilipo, lazima pafanye nini? Patakaswe.
Patakasike. Amina.
Kadebuye, mnanielewa napoleta haya mambo?
Tuko pamoja.
Nguvu ya akili iliyofichika, sawa, au subconscious au akili ya chini.
Conscious.
Je, kuingia katika akili iliyofichika ni muhimu kwa ajili ya kutusafisha au kututakasa? Angalia nukuu hii, si ndio? Nisomee hii nukuu, inatoka kwenye www.toknowmyself.com/subconscious mind lose power. Nisomee hiyo nukuu
Anasema akili yako iliyofichika, yes, ina nguvu zaidi kuliko akili yako ya ufahamu.
au subconscious, si ndio? Au conscious, si ndio? Hii ya mbele, si ndio?
Yes, kwa kujifunza jinsi ya kufundisha na kutumia akili yako iliyofichika
Au subconscious. Kudhibiti.
utaweza kudhibiti tabia yako, kuacha tabia mbaya, kuondoa hisia zisizohitajika na kurekebisha mfumo wako wa imani.
Ehe. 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 Ehe, unaona hapo? Hiyo ni nukuu nimeichukua huko.
Naam.
Yaani kwamba hata imani yako inarekebishwa na nini? Na subconscious.
Yes.
Ubongo wa fahamu ya mbele, fahamu ya nini? Ya juu, si ndio? Conscious imepokea, lakini subconscious inabidi process. Ndio kwamba maana tunasema kwamba kutakasa kwa patakatifu. Patakatifu ili limwili linatekeleza nini? Amri ya akili. Hebu tujaribu kwa akili iliyofichika kufahamu vyema akili iliyofichika kwa kuangalia baadhi ya vipengele vyake kama ilivyoorodheshwa hapo juu, si ndio? Hebu tujaribu kuviangalia sasa.
Naam.
Tunakuja nini? Ujuzi wa kujifunza, si ndio?
Kujifunza.
Wakati unapojifunza kuendesha gari, si ndio? Unatumia bidii, eh?
Naam.
Wewe ndio umekaa kwenye usukani. Wewe siku ulipokuwa unajifunza kuendesha pikipiki ulikuwa namna gani?
Nilikuwa natumia bidii sana.
Bidii sana, unatumia bidii sana. Ninakumbuka kwa uangalifu sana nikitazama huku na huko kwenye kingo za nini? Za barabara na kufikiria ni umbali gani wa kugeuza gurudumu katika kila upande ili kuweka gari katikati ya njia, si ndio? Yaani niko nimekaukia hapo, nimeshika, yani usukani baada ya kushika polepole nimeushika utadhani nagombana, si ndio?
Sawa.
Mara gari ruka ruka kama punda, na wasiwasi nitadumbukia shimoni. Nasema sasa ndio maana wanaoendesha pikipiki, wanaojifunza kuendesha pikipiki au gari wanaendeka katikati ya barabara, anapelekwa kwenye uwanja, maana Ule uwanja bado ni mdogo kwake.
Hapana.
Sasa maono ya pembeni yanaonekana kuunganishwa moja kwa moja na mikono yangu bila chochote kinachoendelea kati hadi kufikiria juu ya hilo. Lakini je, hiyo ni kweli? Hapana, mchakato huo unashughulikiwa kiotomatiki, eh? Huo ni kiotomatiki na akili iliyofichika, kwa hivyo silazimiki kuifikiria.
Mm.
Kwa mfano, mtu ambaye nimezoea kuendesha, ulipojua kuendesha, kuingiza gia unahangaika tena?
Hapana.
Zinakuja automatic tu. Haya, tuchukue kitu kingine.
Mm.
Hii gari, si ndio?
Mm.
Mimi ni mpenzi wa gari hizi za manyo. Kuingiza gia namba 1 unakanyaga tu hivi unasukuma yani automatic, hata na kidole kimoja unaweza ukageuza usukani. Imekujaje hiyo?
Automatic.
Automatic, eh?
Amina.
Sasa hebu niambie, umezoea kuendesha automatic, utasahau kuendesha?
Hapana.
Ehe, sasa umezoea kuiba, imeshakuwa automatic, unanielewa?
Mm. Mm.
Kuzini imeshakuwa automatic, yani ukiona mwanamke unataka kumpiga ngwara.
Mm.
Niambie, kutakasa hiyo na ni subconscious ni kazi kidogo.
Ni kazi, ni kazi kubwa.
Twende pamoja.
Ni sawa.
Uzoefu huhamishiwa kwenye fahamu ndogo, au subconscious kwa hifadhi ya muda mrefu unapolala. Unataka ujuzi uwe katika akili iliyofichika au subconscious, si ndio jamani?
Mm.
Pamoja na tabia zingine ulizojifunza ili uweze kutumia ufahamu kwa madhumuni mengine, si ndio? Ule ufahamu, si ndio?
Mm.
Akili ya hapa inapokea, huko chini inafanya processing ya kuhifadhi mazoea mabaya au mazoea machafu. Hivyo ni bora kujifunza kuendesha katika somo siku kwa wiki moja au zaidi baada ya yote kwa siku moja. Eti hatuwezi kufundisha yote kwa siku moja. Hata huu utakatifu, niambie, tangu ulipokuja hapa mwezi wa 3 mpaka leo ulioyapata ni yapi? Niambie tu.
Ni mengi sana.
Wewe ulitaka eti niyajifunze yote niweze kuhubiri kama Pastor Tula. Mimi nimeaccumulate kwa miaka mingi.
Mm.
Na wewe unasikia?
Mm.
Kuna wanafunzi wengine naambia laleni jamani, hata ukasoma mpaka saa 6 saa 7 huwezi kuyamaliza.
Mm.
Lazima ukae angalau miaka 4 5.
Sawa.
Usidhani kwamba ni kitu rahisi.
Sawa.
Kila siku inakuwa rahisi unapojenga misingi ya ujuzi ambao ulihifadhiwa katika ufahamu siku iliyopita. Yaani kila siku, leo kidogo, kesho kidogo, hii subconscious inatunza.
Okay. Mm.
Sasa niambie, mtu aliyezoea kutenda dhambi miaka 30, miaka 40, ile subconscious imehifadhi mazoea machafu, kuzini, kuiba, uongo, kuitakasa unaitakasaje?
Ah, ni kazi kubwa.
Kadebuyo, unanielewa ninachokifundisha?
Na kuelewa, labda naweza
Na ninyi mnaoniangalia mnanielewa ninachokifundisha?
wanakuelewa, labda naweza nikaongezea kidogo.
Kama mnaniongeza ongeza, maana hili somo bana, mimi najaribu kuleta hii ubongo kwamba hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapofanya nini?
Kwa mfano
Yaani wewe, mimi nakwambia wewe uliyezoea ukishaona tu paja kimini sketi umechizi, unaanza yani unakuwa hivi mpaka uje uwe na nidhamu ya kuona mtu ana kimini unageuka pembeni, unadhani ni leo?
utakapotakaswa. Mm. Sio leo. Sio leo. Ni kwa mfano mtu naweza nikatoa mfano mwepesi kwa wale wanaojua kuendesha baiskeli.
Ehe. Mhm.
Hata ukae miaka na miaka, siku ukipanda baiskeli utaendesha tu, hautasahau.
Ehe. Kwa nini utaendesha? Kwa nini hukusahau? Imetunza wapi?
Imetunzwa kwenye subconscious ile.
Subconscious, yani ubongo wa, au tungesema akili ya chini.
Sasa kwa hiyo inatakiwa tuone jinsi ambavyo Mungu ana kazi kubwa ya kututakasa.
Kutakasa. Yani unapoona mimi nasema kwamba
Mpaka mtu anayejua kuendesha baiskeli tuseme asahau. Sasa sio
asahau kuendesha basikeli. Hata mbinguni hata unamaliza miaka 6 hujaendesha basikeli, leo unapewa basikeli unaiendesha.
unaendesha.
Unawezaje? Au mtu alikuwa anajua kuendesha gari, leo anapewa gari, Kwa mfano mimi hapa sasa hivi na miaka takriban sijui 6, karibu 10 sijaendesha gari.
Mm.
Leo ukinipa gari,
Mm. Mm.
hivi na hivi, yani kucontrol gari, na tena baada ya nikikaa nalo siku moja mbili, yani hata chini ya shimo nalipitisha.
Mm. Amina.
Kwa nini? Ule ujuzi ulitunzwa huko.
Naam.
Sasa niambie, mtu ametunza haya maujuzi ya kutenda dhambi, unayaondoaje haraka haraka?
Kuyafuta ni kazi kubwa.
Unatakasaje hiyo sehemu?
Kuhisi mazingira, si ndio? Twende hapo. Seli za mwili wako haziwezi kujua kinachotokea nje ya mwili, lakini hupokea ujumbe wa kemikali uliofichwa kutoka kwenye ubongo ambao una jukumu la kutafsiri mazingira ya nje na tishio lolote la hatari. Ikiwa unatembea kwenye uwanja na nje ya kona ya jicho lako unaona kitu fulani kirefu na chembamba kwenye nyasi, ubongo wako haswa amigdala, yani kituo cha hofu, huhisi hivyo na kusukuma adrenalini kwenye mkondo wako wa damu, na ujumbe unafikia seli za mwili haraka sana. Eh? Ninyi wote mna miili bwana, mnajua jinsi kinavyoendelea. Najaribu kuleta hiyo picha. Kisha macho yako hutofautisha kuwa sio nyoka aliyejikunja, na ubongo wako hutumia ishara tofauti kupitia wajumbe wa kemikali kwa seli za mwili wako. Kwa hivyo akili yako iliyofichika au subconscious hutafsiri mazingira ya nje, pia hutafsiri kile kinachotokea ndani ya mwili wako. Kwa mfano, unaweza hata ikiwa katika hali iliyooza kuchagua kuweka tabasamu kwenye uso wako, si ndio? Eh? Vinavyohisi, si ndio? Yaani proprioceptors vitachukua hiyo na kutuma ujumbe kwamba mambo ni mazuri. Ubongo utatoa kemia inayofaa na utaanza kujisikia vizuri. Kwa nini mtu anaitoa habari kwamba mama amekufa, anabadilika saa hivi, alikuwa anakula chakula, chakula kinakuwa kichungu, si ndio? Yaani anashinda hata. Ulishawahi kuelewa, ulishawahi kuona hiyo sayansi? Wakati mantiki haifanyi kazi, si ndio? Eh? Kujaribu kuingia kwenye akili yako iliyofichika kwa kutumia mantiki kunaweza kusifanye kazi. Najua logic, eh?
No.
Si ndio mantiki?
Yes.
Kwa mfano, unapopatwa na wasiwasi kabla ya kutoa hotuba, hutaweza kuongea kimantiki kwa sababu fahamu ndogo haina mantiki. Eh? Fahamu unajua au subconscious. Yaani wewe hujazoea kusema mbele ya watu, si ndio? Umeandaa hotuba. Unafika pale kadamnasi, eh? Bwana, ulishawahi kutokewa na hiyo? Unaanza kupata kigugumizi. Utapataje stamina? Eh?
Huwezi.
Nisikilize kwa makini, hapa ni vitu vidogo tunatembea navyo, lakini unaweza ukasema hivyo havina sehemu katika nini kutakasa patakatifu. Asema kujihakikishia kuwa hakuna haja ya kuogopa. Yaani ukishaona hivyo unatakiwa kutulia tu hata sekunde chache. Mpaka watu wakuangalie, angalau upate ile stamina. Inatoka ni vitu ambavyo ni iniboni, viko ndani ya ubongo, ndio vina trigger hapa na hapo, zile kemikali zinaenda ili mtu upate stamina. Akili ya chini ya fahamu husoma maingizo yako yote ya hisia. Unasikia? Akili ya chini subconscious, inasoma maingizo yako yote ya hisia. Kwa nini ukishaona mwanamke na vipaja vinameremeta hapo ana kimini, unamwangalia hivi alafu ghafla upuzi tu. Inatokea wapi hiyo?
Kwenye subconscious.
Subconscious imeshaona kwamba hayo, yani imani imeshajijenga kwamba hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kishaona kiasi kwamba unasikia? Kwa mtu ambaye amekuwa Mkristo na ana uzoefu, akishaona upumbavu kama huo anageuka huko anaendelea na mambo mengine. Wanawake wanasema mbona tunamshawishi wala hatumpati? Alishakufa nini? Anasema ameshakufa nini? Mwili umeshakufa. Kristo anasema mimi si hai.
Tena.
Mimi nimefanya nini? Nimekufa. Ila Kristo yu hai ndani. Kwani Kristo anatafuta uzinzi?
Hamna.
Kwa nini? Ameingia kwenye nini? Ile subconscious na kuwa ile tamaa tamaa ya kupenda hivyo viminimini, tayari wewe ni Mkristo. Sikiliza. Kwa hivyo baada ya mantiki kudhibitiwa, kupumua kwa utulivu kunaweza kusaidia, kwani hutafasiriwa kama hali ya kupumzika zaidi, na kwa hivyo wasiwasi unaweza kupunguzwa. Kadebu, unanielewa unapoleta hiki kitu? Kinakusaidia
kabisa
kudhibiti hisia, si ndio? Kudhibiti Kutakasa patakatifu, si ndio?
hisia.
Hisia zetu ni chini ya ufahamu, hatuwezi kuzidhibiti moja kwa moja, lakini mara nyingi tunaweza kuzificha kwa ufanisi kupitia jitihada za uangalifu. Hatuwezi kuziambia fahamu zetu za chini kuzima hofu. Hata hivyo, tunaweza kuzingatia upendo na hiyo itasaidia kuzima hofu. Nisomee Yohana wa kwanza 4:18.
Yohana wa kwanza 4 18 anasema, katika pendo Hamna hofu.
18. Katika pendo hamna Ehe.
hofu. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Ehe.
Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Ehe. Unaona huu ujumbe tunaohubiri? Kwa nini siku zote unakuta nakula wala sina hofu kwamba wataniua? Nakumbuka tukiwa pale Morogoro, ujumbe huu watatuchinja. Naambia wewe unataka kunivuruga. Yaani wewe mentality yako hii subconscious umeijenga kwa hofu, na mimi niache. Mimi yani nimejijenga kwamba Yesu yupo ananilinda.
Amina.
Nikisha hubiri yaliyobakia ni yeye. Kwani akipenda nife na hasara gani?
Hakuna
Si angalau nimepumzika kufanya kazi. Mtu fulani ameamua kwamba Biblia inatuambia mara 365 tusiogope, si ndio?
Amina.
Yaani kila siku sifanye nini?
Siogope.
Samahani, sina budi kucheka kwa muda kwa sababu leo ninapoandika haya ni Novemba 20, niliandika jana 20, leo Novemba 20, leo Novemba 20, 2023, si ndio? Tunaweza kuchagua kutoogopa, si ndio?
Amina.
Tazama ufafanuzi wa Biblia wa hofu, si ndio? Ulinganisho wa kompyuta. Tunaweza kufikiria akili ya ufahamu kwa maneno ya kompyuta kama kile kilicho katika kumbukumbu hai. Si unajua eti nini? Nini? Hard disk, si ndio? Natunza kumbukumbu, si ndio?
Sawa.
Kumbukumbu hai. Labda kwa urahisi zaidi kile kinachoonyeshwa kwenye kifuatiliaji cha kompyuta. Unajua kile kimausi kinaitwaje?
Kimausi hivyo hivyo.
Sasa bwana, maneno mengine hapo kwa Kiswahili, kifuatiliaji cha nini?
Cha
Cha kompyuta. Akili ya chini ya fahamu ni taarifa zote zilizohifadhiwa kwenye diski kuu, si ndio?
Naam.
Au hard disk, si ndio? Na mfumo wa uendeshaji unaofanya kazi chini chini kuendesha kila kitu, ikiwa ni pamoja na kile cha kuonesha kwenye skrini, si ndio? Si unaona hiyo skrini hapo? Wewe unazungusha zungusha hivi, si ndio? Akili iliyofichika, unasikia? Hujifunza kwa kurudia rudia. Yaani ndio maana sisi, kwa mfano mimi ni mwalimu, yaani mimi ukikaa na mimi, unasikia Kadebuye?
Naam.
Ukikaa na mimi, yaani katika darasa, wewe hujawahi kuingia kwenye darasa langu. Mimi hata kama hujui chochote naambia relax. Najua nitakavyoyaingiza kwenye nini, kwenye kichwa chako. Mwalimu huwa anarudia rudia, hata akikuta unapita huko, hivi ni hivi. Kwa mfano mimi napokuambia tamka testimonies, eh? Rafiki yangu Joseph wants testimony, pronounce testimonies. Kwa sababu nimekuwa mwalimu wa Kiingereza, si ndio? Alafu nakuja nini? Evangelism. Not evangelism, evangelism. Yaani mimi kuna nini? Kuna yale matamshi ya Kiingereza kwa najaribu kulinda. Sawa?
Amina.
Sasa naona huyu bado kesho tena nakukuta kwenye kona, no testimonies, pronounce like this. Baada ya wiki 3 4 umeshaniona ya due kwamba leo huyu Pastor Tura nikuta naye ataniambia testimonies. Kwa hiyo ngoja nifanye nini? Nijiandae, si ndio? How do you say testimonies? Leo nimempata. Hajui. Baada ya wiki 3 kila siku anakuwa anasema testimonies. Baada ya miezi miwili atasema testimonials.
No.
Atakuwa anasema testimonies. Hiyo ndio jinsi ya nini ya kufundisha.
Amina.
Asema akili iliyofichika hujifunza kwa kurudia rudia na sio kwa mantiki, si ndio? Hii conscious ni nini? Logic. Lakini subconscious unarudia rudia, kikisha kaa hapo kama kuendesha pikipiki au kuendesha basikeli, kikisha kaa kwenye kichwa, hata kama huna basikeli miaka 20 utapewa basikeli utaiendesha. Kwa nini usijifunze tena kwanza? Ndio maana unaweza kuwashawishi watu kuamini kitu kwa kurudia hoja yako tena na tena.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Fikiria utangazaji na kampeni za kisiasa ambazo hufikisha ujumbe wao mara kwa mara bila mantiki nyingi. Wanasiasa, nitawajengea nini? Nitawajengea barabara, nitawaletea shule, sijui ni mwongo, lakini kila siku anarudia rudia mpaka watu wanajengwa kwamba watajengewa nini? Barabara. Ana programu ubongo wa watu.
No.
Unasikia ninaposema programu ubongo, mpaka ubongo uzoee na kuamini kwamba ni cha kweli.
Kweli.
Walakini mantiki ni mchakato wa ufahamu, haifanyiki katika akili ya chini ya fahamu. Ikiwa hoja mpya ya kimantiki ni kinyume na imani iliyoshikiliwa kwa muda mrefu, utahitaji kurudia na kuitia nguvu baada ya muda ili kupanga upya akili ya chini ya ufahamu. Nasikia? Ili ishazoea hivi, Utatu Mtakatifu ndio uungu. Kuipangua ni leo?
Sio leo.
Hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo. Yaani lazima programu hii lower nini subconscious izoee na kuacha huo uchafu. Anasema chanya hufanya kazi bora, si ndio? Kumbuka akili ya chini au subconscious haifahamu hasi. Unasikia? Hii akili haifahamu nini?
Hasi.
Hii ya hapa mbele inafahamu chanya tu, si ndio? Hii ya huku chini kisha weka kwa muda mrefu haifahamu nini? Yaani kuja kuiunpack, kuipangua sio leo. Ndio maana nikishaona mtu nikaona hey, huyu hapa hey, iko kazi. Unajua nimesoma masomo mengi ya psychology, kwa hiyo wakati mwingine nikishaongea naye nasema hapa huyu yuko mbali na wokovu. Hapa nitahubiri mpaka nichoke, walete ugali. Kwa hiyo leo nampiga chenga tu, airishe, tutaendelea kesho. Hivyo hivyo taratibu. Sema baada ya kufikiria lazima niache ice cream ninayoipenda sana, si ndio? Lazima niache. Utalazimisha wakati ulishajenga mazoea?
Hapana, hapana.
Eti acha kunywa soda. Tafuta jinsi ya kumtuni mpaka aache nini? Asema ushirika mbaya ni bora kufikiria ninapenda afya njema na kadhalika. Ushirika mzuri. Kwa hiyo mpaka utuni mwili uje kwenye ushirika mzuri. Kwa hiyo ice cream utaacha, visoda soda utafanya nini? Akili ya chini ya fahamu itafanya kazi ili kutimiza mchango unaoupatia. Kwamba nikiacha kula nyama nitapata faida hizi, mpaka uje uzoeze. Alafu siku hiyo unatembelea watu, si ndio? Nilishakwambia hadithi ya kwangu.
Hapana.
Siku niliyosoma roho ya unabii nikasema nyama sio nzuri, haifai kwa afya. Nyama, samaki na dagaa na visoda soda. Nilikuwa ni mwalimu pale Suji, nikamtembelea mzee wa kanisa siku hiyo ya Jumapili. Maana ni weekendi, kakuta amechinja nini? Ng'ombe. Nilipokuta amechinja ng'ombe, unajua alichokifanya? Mwalimu karibu karibu karibu. Haya bwana karibu kuna nyama za kuchoma na nyama za kupika, karibu tule tuserebuke. Nakumbuka jana, nisikilize kwa makini. Jana yake baada ya kuwa nimesoma, nimekuwa convinced beyond any doubt, ninyosha mkono miguuni nikasema Mungu, siku nikila nyama huu mdomo ukwangue, si ndio? Unajua haya mapopora popora ya ujana. Yaani hili subconscious nitaka nililazimishe kwa dakika hii wakati nitakiwa kwenda polepole. Aliponikaribisha, unasikia? Nikasema Mungu nisaidie nila leo hii mara ya mwisho. Alafu niendelee na matengenezo. Unasikia? Nataka kueleza uongofu ulivyo mgumu.
Naam.
Lakini nilipokaa Roho Mtakatifu naye sijui Roho Mtakatifu akasema, kumbuka jana ulikula kiapo kwa Mungu kwamba siku kila Mungu akwangue mdomo. Sasa unasemaje? Unaona kutakasa patakatifu.
Naam.
Mungu anaweza kufanya automatic lakini sio wewe mwanadamu. Nikasema nifanyeje hapa? Bado hata sijakaa nikamwambia mzee, Tura uliyemwona jana ni tofauti na Tura wa leo, ni mwana kiasi hali nyama mpaka Yesu anarudi. Urafiki ukaisha.
Amina.
Yaani urafiki ulipoisha nikaondoka. Nikasema Mungu asante, leo nimeshinda jaribu. Ngoja nikamtembelee mwalimu mwingine, mwalimu Rukindo. Nikaenda. Nilipoenda akasema, umekuja. Wote tulikuwa bado single hatujaoa. Umekuja, karibu. Leo kuna jogoo nimelichinja hapa kubwa na sina mtu wa kunipa kampa. Ngoja tu nipike ugali tuserebuke. Nimetoka huko tena hapa. Nitafanyaje? Ila jogoo si mtamu kuliko nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo Mungu nisaidie nile jogoo huyu mara ya mwisho sitakula tena. Ile nataka kutulia kwamba nile akili inakuja. Wewe bwana, si ndio ulikula kiapo kwamba siku kila nyama hata kama ni ya kuku Mungu akwangue mdomo, unasemaje? Nasikia? Nikasema sasa mwalimu, Tura uliyemwona jana, juzi tulikuwa kule tunakula nyama ya mbuzi, leo hakuna. Tura wa leo ni mwingine mpaka Yesu atakapokuja. Urafiki ukaisha, maana kampani imekosekana. Kasema basi hata kupika sipiki. Nikaondoka. Nikasema hii Jumapili jamani, haiwezekani kufanya nini? Kutembelea watu, maana watu wako wanaserebuka. Ngoja nikakae nyumbani nile nini? Kabichi yangu.
Amina.
Unaelewa anachotaka kufundisha? Hii subconscious, mazoea iliyoko, nani anaweza kuyapangua haraka haraka? Mlevi wa pombe aache, mwizi aache, mzinzi aache. Nani anaweza kuyapangua?
Ni Mungu.
Roho Mtakatifu akisha ingia hapo, Hata kama lilihitajika zoezi la miezi 6, anaweza kupangua ndani ya nini? Ya dakika moja. Mtu akachukia nyama, mtu akachukia wanawake, mtu yani, patakatifu kupatakasa sio kitu rahisi. Sikilize, akili ya chini au subconscious itafanya kazi ili kutimiza mchango unaopitia. Hiyo ndiyo nguvu ya uthibitisho chanya. Unachotarajia huwa kinatimia. Ikiwa una hakika kuwa utafeli mtihani, basi unaweza kufeli hata ikiwa unacho kila kitu kinachohitajika kufaulu. Eti kama unajua utafeli, si ndio? Kwamba mimi nitafeli tu. Ndio maana nasema be positive, kwamba nitashinda tu hii dhambi, nitashinda huu mtihani. Ukiingia na positive, kama huna hata resources utashinda tu.
Amina.
Imani na matarajio yako hutumika kama mpango mkuu wa akili yako ndogo au subconscious. Kwa hivyo wakati wowote unapofikiria kitu ambacho akili yako ya chini ya ufahamu itafanya kila uwezalo kulifanya liwe kweli. Imani mimi ni mjinga iliyoshikiliwa katika fahamu ndogo itasababisha akili ndogo kujaribu kutimiza imani hiyo. Yaani hata kama walishasema wewe bwana utafeli mtihani tu, mimi mbona nilipokuwa navuka barabara sikugongwa, nitafaulu tu.
Amina.
Yaani ukishajipa hivyo tayari hapa kwenye nini? Subconscious, ubongo wa chini au tungesema nini? Akili ya chini au iliyofichika itafanya nini? Itageuza. Na ukiwa na Yesu hakuna linalofanya nini? Linaloshindikana. Fahamu kawaida hushinda, si ndio? Ikiwa unaogopa giza na kuingia kwenye chumba cha giza, hakika utahisi hofu hata ikiwa unajiambia kwa uangalifu hakuna kitu cha kuogopa. Hii hutokea kwa sababu kama tulivyoona, walakini mantiki ni mchakato wa ufahamu, haifanyiki katika akili ya chini ya fahamu. Ikiwa hoja mpya ya kimantiki ni kinyume na imani iliyoshikiliwa kwa muda mrefu, utahitaji kurudia na kuita nguvu baada ya muda ili kupanga upya akili ya chini ya fahamu. Unanielewa? Kutakasa kwa patakatifu. Yaani kile kilichojengeka chini cha uovu ukianipaki ama kwa spidi au kwa mazoea. Kwa spidi ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndio patakatifu panapofanya nini? Panapotakaswa. Chanya hufanya kazi bora, si ndio? Kumbuka akili ya chini haifahamu hasi. Baada ya kufikiria lazima niache ice cream, inaweza nikaiacha, si ndio jamani? Anasema kwamba kurekebisha akili iliyofichika. Hebu kwanza nisomee Luka 6:45.
Luka 6:45 anasema mtu mwema.
Hebu Anzia, tuanze na hapo hivi. Akili ya chini ya fahamu ina athari kubwa kwa maamuzi tunayofanya, na kwa hivyo ikiwa fahamu ndogo inajumuisha visivyo vitakatifu, fahamu ndogo, si ndio? Subconscious inajumuisha visivyo vitakatifu, inaweza kumfanya mtu ashindwe na majaribu kwa urahisi. Kwa hivyo uongo unaokubaliwa kuwa ukweli na fahamu bila kuchujwa kwanza kwa uangalifu huathiri waya wa ubongo na kusababisha kwa urahisi mawazo na vitendo vya dhambi. Katika kile kinachoitwa majibu ya kupiga magoti, si ndio? Knee jerk acts, si ndio? Unajua knee jerk acts? Wewe ulishawahi kushika moto? Ulishawahi kushika moto? Unafanyaje? Kwa nini unatoa haraka sana? Taarifa zinatoka wapi? Hasema jibu bila kufikiri, si ndio? Kwa mfano unahitaji kufikiri kutoa mkono kwenye moto?
Hapana.
Kile kilicho moyoni mara nyingi huoneshwa. Nisomee hiyo, ndio umesema Luka ngapi? Luka 6 mstari wa 45, naomba unisomee.
Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Kwa hiyo tuna nia ngapi? Mbili. Yaani kama moyo wako umejazwa na mema utatoa nini?
Mema.
Unaona principle ya kutakasa patakatifu ilivyo? Kurekebisha akili iliyofichika, si ndio? Au subconscious. Tunafikiri mawazo 30,000 kwa siku na mengi zaidi kwa baadhi ya makadirio, na mengi kati ya hayo hutoka kwenye fahamu ndogo au subconscious, na inaweza kuwa vigumu kuzima sauti yake. Kwa bahati mbaya, hatuwezi tu kuhariri moja kwa moja yaliyomo katika akili zetu ndogo, si ndio? Unajua kuhariri, kuedit. Unaweza kuhariri na kuyafuta.
Au kurekebisha? Hey, anasema na inaweza kuwa vigumu kuzima sauti yake. Usinywe pombe, twende ukanywe mara moja tu, si ndio? Simekuletea mfano kwamba kula nyama mara hii ufanye matengenezo. Unaona? Yaani kuna vitu vinapingana, hasa unafanyaje? Lazima umwite Yesu afanye nini? Aweze kukushindia na ukaa ndani yako, ili yasiyowezekana yaweze kufanyika kwa mara moja. Anasema kwamba kwa bahati mbaya hatuwezi tu kuhariri moja kwa moja yaliyomo katika akili zetu ndogo, walakini inaweza kuhaririwa kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwa kuipitisha na maudhui mengine, hata kubadilisha mzunguko wa ubongo. Tutaangalia hilo kwa karibu zaidi katika sehemu za baadaye za mfululizo huu. Unasikia? Ukishajaza neno la Mungu, si ndio? Utakuta unafanya nini? Unayahariri. Unasikia? Mungu aliumba fahamu ndogo kuwa mahali anapoweza kukaa, si ndio? Unasikia?
Tuko pamoja.
Subconscious yenyewe inahifadhi na ile nyingine inapokea njia yake ya kuwasiliana katika kila mtu. Lakini shetani anafanya yote awezayo ili kupata mahali hapo kwa njia yoyote awezayo. Kwa kufanywa upya nia, tunaweza kuifanya iwe ya ukarimu zaidi kwa uwepo wa kimungu na kidogo kwa shetani. Jambo kuu ni kuelewa jinsi mchakato unavyofanya kazi na kutoa mwelekeo fulani. Tunataka kudai ahadi za Mungu za kutusafisha. Nisomee Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24. Nisomee hapa.
Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Awatakase kabisa. Yaani hata suti zako azitakase, si ndio?
Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili.
Ehe.
Bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita,
naye atafanya. Unaona? Wakati huo huo tunahitaji kutambua kwamba ni mchakato wa ushirika. Habari njema ni kwamba tabia mbaya katika akili ndogo au hata zile za moja kwa moja zinaweza kushindwa. Hilo ndio tunalojitahidi kufahamu na kufanikisha kupitia mfululizo huu wa kutakasa patakatifu. Unanielewa Kadebuye? Una swali, najua una maswali mengi kwa sababu unasema hii biolojia ananiletea inanisaidia nini? Lakini nachotaka kuambia kutakasa patakatifu kunahusiana na nini? Ubongo, conscious na subconscious. Hasa hasa subconscious kwa sababu inatunza nini? Vitu kwa muda mrefu.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Hizi na hii ya kusafisha ubongo, kutakasa patakatifu, ndio ni ya muhimu.
Ya kusafisha ubongo ni ya muhimu, ndio.
Kwamba watu wanasema mimi niache kutenda, utaachaje wakati kilichoko ndani kinapingana na wewe? Hiyo inapatikana katika SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua, nasikia? Inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Hebu na wewe nisomee hiyo nukuu nyingine.
Anasema kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa Kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441, Disemba 23 ya mwaka 1897.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, ni 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Nasikia jamani, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wale wanaotumia redio ni Voda 0758 43 87 35. Airtel ni 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ndiyo inayopita kwenye skrini. Wale mnaotumia redio, namba ya akaunti ni 0150 724 374 700. M-Pesa 0758 438 735. Airtel Money 0789 164 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Karibu tena kesho tuendelee na mfululizo huu wa namna ya kutakasa patakatifu, yaani miili yetu ikome kutenda dhambi. Ubongo wetu ukisha kuwa safi tayari na mwili utakuwa safi. Mungu atubariki. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tunakushukuru kwa ujumbe huu kwamba ubongo wetu ndipo makao makuu au dhamiri, mahali ambapo tunaweza tukaamua mambo yote kukutii wewe au kutokutii. Utusaidie tukaweze kupaki au kuweka mambo ambayo yatakuwa ni positive kwa ajili ya mbingu, na mawazo machafu yote tuyaondoe, ili kusudi miili yetu ikaweze kukutii wewe. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.